Wasimamizi wanaosimamia agano la watakatifu ambao wameasi. Nilipata shida sana. Wale maumbo walikuwa wakali, sababu walikuwa wanasimamia ile kambi, ilikuwa wakali, lakini mbwa mmoja akanisimamia, nikamkamata mmoja nikamnyonga. Nilipomnyonga nikapita, wengine wakanifuata, nikaambia bweka sana, lakini watu watoto wangu hapa. Sema nakataa roho ya mbwa. Haleluya! Hebu sema kongwa la kwanza ni rahisi kuliko kongwa la pili. Yaani kutoka kwenye kongwa la kwanza ni rahisi kuliko la pili. La pili maanake imeongezwa spidi, imeongezwa kiwango cha kifungo. Sasa kanisa lao liko pabaya. Ndio maana Mungu asikii kanisa. Unaomba Mungu amenyamaza kimya. Mungu asikii watu wachafu, anasikia watakatifu. Kanisa liko pabaya. Unamweleza mtu moja mbili tatu, anasema kwa nini ni Mungu? Sawa, mimi sio Mungu, lakini Mungu ametuweka hapa kukuelekeza. Alisema kwamba yoyote mtakayemwondolea dhambi duniani ameondolewa mbinguni, mtakayemfungia amefungiwa mbinguni. Maana yake tukishakuona wewe ni mbobezi wa dhambi, tunakufungia dhambi yako ikamalize mwenyewe kuliko kuambukiza wengine. Fungia mwenyewe dhambi zako ikamalize wewe mwenyewe. Sema Yesu nisaidie hapo nje. Mamlaka tunayo. Kuliko kuendelea kuharibu, yani kuendelea kuharibu wengine, kufungia tu mwenyewe dhambi zako ikuue mwenyewe. Sema Yesu nisaidie kuanzia leo. Kama kuna kongwa nilionayo, kama kuna kongwa nilionayo, Yesu nisaidie nitoke. Kama utayari kutoka leo. Hebu sema mfano. Hebu sema mfano. Nakuletea mfano. Hebu sema mfano. Sisi wa Afrika tuna tabia kuitwa wajina. Na Wachaga wana tabia hiyo. Huyu ni wajina wa bibi yangu. Bibi yako alikuwa mchawi. Bibi yako alikuwa mganga kienyeji. Bibi yako alikuwa ana chuki. Bibi yako alikuwa anatukana. Okay, wajina ni kama yeye. Okay, una nira ya bibi yako. Sasa ile nira katika ulimwengu wa roho inakutumikisha hata kama hutaki. Sasa ile sheria ya bibi yako inakuja kwako. Unakuwa unafanya tabia za bibi yako. Unashangaa kwa nini? Nira. Umeokoka, wewe unajikuta unarudi kule kule kwenye ile tabia ya baba ya bibi yako. Siri iko wapi? Ni nira. Nira. Maana ulizaliwa, maana wa maana wa jina huwa ni kama yeye. Anasema ni kama yeye. Kama yeye manake wewe tabia zake zote zinahamia kwako. Sababu kwenye nafsi kuna vifungo saba. Na kwenye nafsi kuna vifungo saba vya sheria. Na kwenye ufahamu kuna vifungo saba vya sheria. Sasa katika ulimwengu kila kifungo inasimamia nafasi yake. Kila kifungo inasimamia nafasi yake. Sasa wajina huwa inasimamia vifungo vyote. Ndio maana lazima ukishajinasua kwenye ile nira, unaangalia dira ya wajina wako uliyepewa. Okay, dira yake ilikuwa ni 1, 2, 3. Alikuwa anatukana, alikuwa analaani. Okay, hii ni nira ya laana. Kwa hiyo siwezi kutoka kwa sababu ni nira nini? Ya laana. Okay, umeshasoma walikuwa ni walevi. Okay, wajina wangu alikuwa babu yangu au bibi yangu au wajomba zangu alikuwa mlevi. Okay, kwa ulevi itaniandama. Kwa hiyo sasa nimeshatambua kwamba nira nilionayo ni ya ulevi. Alikuwa mzinzi, anajulikana kabisa huko mtaani. Anarukaruka huko na huko. Okay, nira yangu sasa nilionayo ni ya uzinzi. Lazima ushirikie nira yako. Sasa wengi wanashughulikia general. Baba katika jina la Yesu, natubu dhambi zangu, natubu dhambi ya watu. Mungu hataki general, anataka ushughulikie kile ambacho umekiona. Bwana asifiwe jamani. Sasa wengi wanaacha. Wengi wanasema inusu nimeokoka imetosha. Baada ya muda ameamka. Purusu. Unasema shetani tu jamani amenitembelea. Aliponitembelea akanipiga chini. Yaani ombe rehema jamani. Kutoka ni ngumu. Sema kuanzia leo. Hiyo kifuli niliyowekewa kama ni ya Celeste, nafungua. Natoka. Uko tayari kutoka? Nasema natoka. Bibi yako alikuwa anatukana na unatukana kama sio iliyofurika.